Naitwa Msifwaki Haule, ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Gairo. Leo nilipata nafasi ya kutembelea na kukagua miradi ya maendeleo inayoendelea, ambapo nilifanikiwa kukagua ujenzi wa nyumba pamoja na ujenzi wa madarasa 22 ambayo tumepokea hela kutoka serikali kuu, fedha za Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimefanikiwa kupita katika hizi shule, lakini nimekutana na baadhi ya shule ambazo kuna changamoto kidogo. Nilianza na kutembelea shule ya sekondari Majembwe kuangalia ujenzi wa nyumba pacha, yani 2 in 1, ambayo inaendelea kujengwa. Nimeona spidi sio nzuri na materials sijaziona zote, lakini msingi pia haujachimbwa inavyotakiwa. Kwa hiyo niwasihi uongozi wa shule, kamati ya ujenzi na wahandisi muwe karibu, ili sasa ule msingi uchimbwe vizuri, urekebishwe kwa kuwa ulichimbwa na wananchi. Kwa hiyo urekebishwe kiutaalamu ili sasa kazi iweze kuendelea. Lakini pia nimefanikiwa kupita katika shule tano kati ya zile saba zinazoendelea na ujenzi wa madarasa, ambapo baadhi ya shule zinafanya vizuri, kwa mfano Gairo na Kibedia. Lakini niwasihi tu nao pia waongeze spidi ili tuweze kuendana na muda ambao umewekwa. Lakini kuna shule ambazo zina changamoto, kwa mfano Shabiby na Chakwale Chigage. Nitoe maelekezo kwa wote kwamba tuongeze spidi ya ujenzi. Ujenzi unalegalega. Tumefika Shabiby bado wako kwenye msingi na ana darasa moja, bado yuko nyuma, lakini pia fundi wake sio mzuri sana na amepokea maelekezo kutoka kwa wahandisi. Kwa hiyo ni msihi mwalimu, mratibu elimu kata, lakini pia viongozi wote wa pale ngazi ya kata pamoja na kijiji wawe karibu na yule fundi ili aweze kufuata maelekezo ambayo amepewa na mhandisi, kwa kuwa zege alilomwaga haliko kitaalamu. Kwa hiyo amepewa maelekezo yasimamiwe ili kwamba darasa lile liweze kujengwa kwa vipimo vinavyotakiwa kitaalamu. Lakini pia Chakwale Chigage, kwa kweli ujenzi spidi ni ndogo sana. Tumefika saa 12 kasorobo, lakini hakuna mtu pale, na walimu pamoja na mafundi pamoja na kamati hakuna mtu. Kwa hiyo niwasihi na nielekeze spidi iongezeke. Mkuu wa shule uwe aggressive, usimamie kwa karibu wa viongozi wote kuanzia wa kijiji, wa kata, ongezeni spidi, muda hauko upande wetu. Kwa hiyo nitoe hayo maelekezo, kwa kweli muwe karibu na wale mafundi. Haiwezekani inapofika saa 12 kasorobo wote wameondoka, na madarasa ni mengi, madarasa ni matano, bloku mbili, bloku ya madarasa mawili ni kweli imemwagwa, lakini bloku nyingine ya madarasa matatu bado. Kwa hiyo niwasihi na nielekeze kwamba muda wawe serious na muda hauko upande wetu, spidi iongezeke. Na nitapita kila baada ya siku 2 mimi nitapita. Kwa hiyo niwaelekeze spidi iongezeke. Haiwezekani saa 12 kasorobo kuwe hakuna fundi, hakuna mwalimu, hakuna kiongozi yoyote wa kata wala kijiji. Kwa hiyo naomba hili lifanyiwe kazi kwa uzito wake. Lakini pia niseme tu kwamba najitahidi wahandisi waendelee kupita ili sasa kila kinachofanyika kiwe katika vipimo ambavyo vinatakiwa. Lakini mafundi wetu wote wasimamiwe kwa ukaribu ili kazi zisiharibike, kwa sababu wengi wako kwenye hii msingi, na msingi usipokuwa imara manake chumba au vyumba vya madarasa haviwezi kuwa imara. Kwa hiyo nawaelekeza tena tuwe karibu na mafundi wafanye vitu ambavyo vinatakiwa kiutaratibu. Kwa kweli nilifanikiwa kupita katika shule tano katika hizi saba zinazoendelea na mradi. Shule mbili bado sijazipitia. Nitafika huko, lakini naomba haya maelekezo niliyotoa yachukuliwe kwa uzito wake. Kazi zifanyike mpaka muda wa ziada. Haiwezekani saa 12 wote mkatawanyika, kuanzia mafundi, walimu, kamati ya ujenzi pamoja na wengine wote. Niwasihi muwasimamie mafundi kwa ukaribu na kazi ifanyike kwa masaa ya kutosha, kwa kuwa muda hauko upande wetu. Nitafika huko, lakini naomba mzingatie haya. Fanyeni kazi kwa ukaribu, muwasimamie mafundi wasiharibu kazi, hasa huu upande kwa kipindi hiki ambacho tuko nacho cha msingi. Lakini kupandisha kuta, zingatieni ramani na miongozo yote ambayo wahandisi wanayatoa. Kwa hiyo nitafika huko, nasisitiza tena, naomba Muende kwa spidi inayotakiwa, muda hauko upande wetu. Asante.
Naitwa Boniface Chama, ni kaimu mhandisi wa ujenzi wa halmashauri ya wilaya ya Gairo. Katika usimamizi wa miradi mbalimbali leo tumetembelea madarasa 22 ambayo yanajengwa Gairo pamoja na nyumba nne za watumishi 2 in 1 shule za sekondari. Kwa kwanza leo tumetembelea shule ya sekondari ya Rubeho, kazi inaendelea kwenye msingi na mimina zege la msingi pamoja na jamvi. Hapo tumetembelea shule ya sekondari Majembwe, kwa katika hatua ya msingi, ishachimbwa msingi. Tumetembelea Shabiby ambayo iko katika hatua ya msingi na kumwaga jamvi. Baada ya hapo tukaenda Kibedya, nayo iko katika hatua hizo, lakini kuna jengo ambalo tayari ishafika hatua za kujenga boma. Na pia tumeenda shule ya sekondari Chakole Chigage ambayo ishamiminwa jamvi madarasa yote matano. Na mwisho kabisa tumemalizia na shule ya sekondari Gairo ambayo inajenga madarasa saba ambayo ishamaliza mazege yote ya jamvi na iko katika hatua ya kuta ya kujenga boma. Katika shule hizi tumenoti changamoto mbalimbali ambazo tumetoa maelekezo ya jumla kwamba katika kumwaga zege la jamvi kuna shule ambazo zilikuwa na mwaga zege ambalo haliendani na viwango vinavyotakiwa. Tumeelekeza wamwage size inayotakiwa ya jamvi ambayo ni inchi 4 na sio kama ilizokuwa na mwaga mwanzo inchi 2. Lakini pia tumeelekeza kwamba misingi ile ambayo ilikuwa imechimbwa ambayo bado iko katika hatua ya chini isawazishwe, kuchukuliwa level na kujenga katika level zinazotakiwa. Baada ya hapo tunawashauri walimu wasimamie kwa karibu kushirikiana na sisi ili kazi iende itimie ndani ya muda wa siku 70 kama ilivyopangwa. Sasa hivi tumebakiza kama siku 50 hivi tukamilishe hayo madarasa ambayo inatakiwa yaanze kutumika Januari, kupokea wanafunzi wanao ripoti Januari.